Angalia hapa unamuona Rachel Sammy.
The one and only.
Yes.
Karibu sana Rachel. Uko vizuri kabisa.
Asante sana. Niko vizuri.
Kama kawaida yako kupendeza.
Mungu ni mwema.
Wow, hongera sana kwa huduma. Ya, tunafurahi uwepo wako mgeni wetu wa kwanza.
Asante, nashukuru Mungu.
Oh yeah.
Eh?
Yeah.
Hongera sana ise.
Asante sana.
Miaka yako mingapi sasa ya huduma?
Ah, naweza nikasema kuwa serious ni miaka kama 4 hivi.
Miaka 4 hiyo ya serious, ambapo haukuwa serious ukijumlisha.
Yeah. Ni miaka mingi kwa sababu nimeanza kuimba muda mrefu.
Aha, kule ulikoanza ulikuwa hauko serious.
Yeah, nilikuwa ninaimba lakini ni kitu ambacho nilikuwa naona kama ni cha ziada tu.
Okay.
Yeah.
Na,
Kwa hiyo yani sikuwekea umakini wangu wote hapo.
Sawa sawa.
Na kipindi hicho sikujua hii ni huduma ambayo inatakiwa niifanye mbele za Mungu. Yeah.
Okay. Wakati sasa ndo hiyo watu tunaita unaimbaimba. Wakati unaimbaimba ulifanikiwa kupita kwenye kwaya.
Yeah, nimepita kwenye kwaya kwa sababu nimeanza Sunday school ya watoto wadogo, nikaja watoto wanaofuata kwaya zetu zilikuwa wanaanzia watoto wadogo wa Sunday school, then wanafuata wale wenye umri kuanzia miaka 12
Wewe. Ehe. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Teenagers.
ya. Kwa hiyo sasa nimeimba kwaya zote kuanzia watoto au wanaofuata mpaka kwaya ya watu wazima.
Okay.
Yeah.
Rachel Sammy, majina yako matatu kwenye cheti unaandikaje? Hebu tufahamu hapa leo.
Hiyo inatosha. Rachel Sammy inatosha.
Hiyo inatosha. Okay, sawa. Kwa hiyo nikichukua passport yako imeandikwa Rachel Sammy.
Yeah. Yeah, Rachel Sammy.
Okay.
Yes, nimeandika Rachel Sammy.
Hivyo hivyo. Aha. Na umewahi kupiga kura?
Yeah, nimepiga kura.
Umepiga kura mara ngapi? Awamu ngapi?
Mara moja tu.
Mara moja.
Yeah.
Tunaendelea kukua.
Yeah.
Okay. Mwenyeji wa?
Mbeya.
Okay.
Yeah.
Mbeya moja.
Yeah.
Ndio maana nilikuwa nalitafuta ile la tatu.
La Mwamwa.
Okay, sawa.
Mwamwa.
Kwani naona la mwa?
Yeah.
Aha, ni mwanini? Wewe ni mwanini?
Mimi ni Mwamtobe.
Ah, Mwamtobe.
Yeah.
Sawa. Mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa 4.
Mtoto wa 4.
Yes.
Wanawake, wanaume wangapi? Wanaume, wanawake wangapi?
Tupo wanawake watatu, wanaume wako wawili.
Okay.
Yeah.
Anayeimba ni Rachel tu.
Namshukuru Mungu wote wanaimba.
Okay.
Wow.
Yeah, wote wanaimba lakini yeah, nashukuru Mungu wote wanaimba.
Safi sana. Hongera sana katika hilo. So katika kukua kwako ukawa sasa katika kujitambua sasa, wimbo wako wa kwanza ambao ulikutambulisha tunaweza tukaufahamu.
Yeah. Unaitwa Sema Nami.
Sema Nami.
Yes.
Wow.
Ndio watu wakaanza kufahamu sasa Rachel.
Yeah, Rachel Sammy, Rachel.
Okay. Sawa sawa.
Kipindi hicho nilikuwa natumia Rachel Mwamtobe.
Okay.
Huo wimbo ulikuwa unaitwa Sema Nami na nashukuru Mungu uli
Kwa sababu sauti unayo, unaweza kuwa unatembea nao tu. Sio tu neno. Sema nami hau. Sema nami kidogo.
Sema nami.
Wow.
Sema nami.
Aya.
Hey.
Sema nami, niko tayari kukusikia.
Ah, jamani.
Zungumza nami.
Zungumza naye.
Nami.
Yeye pekee.
Zungumza nami, niko tayari kukusikia.
Na wewe uko tayari?
Yeah, I am ready.
Ah, sawa sawa. So tukaenda mpaka leo 2024. Wimbo wa mwisho kuachia unaitwa Asante.
Unaitwa Asante. Yeah.
Okay, Asante imekuwa na mapokezi mazuri, si ndio?
Nashukuru Mungu, mapokezi ni mazuri, watu wanaendelea kubarikiwa.
Ni mwimbaji wa aina gani Rachel?
Naweza nikasema ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Yeah, ni worshiper, lakini ninamtumikia Mungu kwa njia ya kuimba.
Oh yes. Sawa sawa.
Yes.
Nataka nijue Rachel Sammy, kuna umuhimu mtumishi wa Mungu ama mwimbaji kujishughulisha na vitu vingine?
Yeah.
Maana watu wengine wanasema kwamba mimi sifanyi biashara, mimi ni mwimbaji tu, Mungu ameniajiri. Je, ni sawa mwanamuziki kumtumikia Mungu madhabahuni alafu Jumatatu tukutane kazini au tukutane Kariakoo tukinunua mitumba?
Nina vitu vingi vya kufanya.
Oh yes.
Lazima nilipie kodi, lazima nile, lazima nifanyaje. So hata Biblia, neno Yesu alisema fanyeni biashara mpaka pale nitakapowakuta,
Oh yes.
Oh yes.
mpaka pale nitakapokuja.
Ndio.
So mimi ninaimba lakini pia nina biashara zangu.
Okay.
Wow.
Yeah.
Nataka nijue, je, ni sahihi kwa mwanamuziki mwanaume mwanamke ambaye alikuwa duniani na kwa bahati nzuri au bahati mbaya ana wanaita tattoo, ni
Ngera.
Yeah.
muhimu huyo mwanamuziki kuhudumu?